Unajua Chidi Benz alipitia vitu vingi hapa katikati.
Yeah.
Issue za madawa za nini, alikumbwa na misukosuko mingi. Kwa nini uliamua kumwamini tena na kurudi naye?
Ndio. Chidi Benz ni mtu ambaye pia zamani, yani toka zamani ni mtu ambaye sijai kumsikia akiharibu.
Yeah.
Anafanya mziki wa hip hop vizuri sana.
Yeah.
Na sidhani toka Chidi Benz ametoka mpaka leo hii, sidhani kuna mtu amevunja rekodi ya Chidi Benz.
Bado.
So ni mwana hip hop bora kwangu na kwa Tanzania pia. So nimeona bora nifanye na huyo ambaye ni bora wa miaka mingi.
Yeah.
Yes.
Sura mbili, mtu fulani hivi ambaye
Sura yake moja ya kutabasamu, nyingine yes.
kigeugeu, afu behind the back kama kuna kamchongo fulani kapo.
Yes.
Ni ngoma fulani ina mapenzi ndani yake, mahaba, ina maisha ndani yake.
Ya ina maisha na ina urafiki, kwamba kuna rafiki unamwamini sana kumbe sio mtu.
Yeah.
Unajua kuna wale watu wana sura ya tabasamu sana kila unapoonana naye, lakini kumbe ni mtu mbaya sana.
Yeah, lakini akikuona kuchekea Bob vipi, lakini ndani anaona huyu jamaa vipi huyu.
Yes. Lakini yani natamani kila muda wewe ufeli. Yaani ufeli, akikaa pembeni anacheka sana, ila akiona wewe anakupa ushauri fanya hivi fanya hivi, lakini sio ni mtu mzuri.
Yeah. Yeah. Okay.
So ni nyimbo ambayo nimeitunga muda mrefu sana.
Okay.
Yeah. Ni nyimbo ambayo nikajua kabisa hiyo Watanzania wataielewa sana.
Utaelewa sana.
Na unajua nyimbo nyingi za mapenzi. Kwa hiyo unakuta Watanzania sometimes mapenzi utaimba kila aina ya mapenzi, lakini isiwaumize sana moyoni.
Okay. Yeah.
Na mimi pia nilitegemea kitu kama hichi kwamba mtaifeel, kwa sababu ni watu wengi wameifeel. Nyimbo za mapenzi ni nyingi, lakini pia tunatakiwa tuimbe kitu fulani ambacho kitadumu muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Mfano ukimwangalia 20% ni mtu ambaye alikuwa anaimba nyimbo za maisha, lakini ni mtu ambaye alipata tuzo nyingi, alifanya vitu vingi katika muziki.
Yeah. Yeah.
So unaona Watanzania wanahitaji hivi vitu pia, sio waimbie mapenzi ya uongo kila siku.
Yeah. Production umeifanya mwenyewe kila kitu, mastering nini kila kitu.
Yes. Mimi na producer mchanga ambaye yupo chini yangu anaitwa Hit Beats. Kwa hiyo tuko wawili.
Lakini pale pale Sharobaro Records.
Yes, baba.
Kwa hiyo matengenezo yashaisha sasa hivi, watu wanaotusikiliza wanakuja kufanya kazi au
Tayari, kila kitu tayari. Kuanzia Jumatatu tunaanza kurelease nyimbo 5.
Okay.
Wiki inayofuata pia nahisi itatoka nyimbo nyingine za wasanii kutoka studio kwangu.
Yeah. Za wasanii kutoka pale.
Kuna watu walikuwa wanadai nyimbo zao, wasanii wakubwa na wachanga, so nitaanza kuwapa sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Bana Bob Junior karudi wanangu. Mnamsikiliza kama hivi ambavyo tumesikiliza.
Shukran.
Sura mbili hii itakuwa ni ngoma yangu, unajua Sali, eh? Italia sana hapa mwanangu. Vibaya mno.
Twapiga sana.
Hapa hadi kule ofisini kwangu kwengine tunapokutanaga kwenye machimbo yetu itachezwa, yeah, itachezwa sana.
Sawa sawa. Machimbo yetu.
Okay, Sali unataka kusema?
Ah, ulikuwa hujaniachia mic.
Ah, okay.
Jamani, mbona mbania hivi?
Umeona shombe shombe umechanganyikiwa mdogo wangu kabisa, eh?
Nani?
Hapana, sijisikii.
Ah, okay.
Yeah.
Umezisikiaje track za Bob Junior na unalipi la kuzungumza?
Mwacha ongee jamani.
Kali sana zote. Sana. Kwa sababu kati ya Baraka the Prince na Chidi Benz mimi hata sinaga shida.
Sana sana. Una shida kabisa. Bob Junior nataka nifahamu sasa track ni hizi tumezisikia 5 back to back, umeachia 2 lakini Jumatatu utaachia track nyingine. Video ya hizi track lini tutarajie?
Wiki hii ya Jumatatu ndo nita release kote, wiki inayofuata tutaanza kutoa video.
Ushashoot au bado?
Kuna video kama 2 nishashoot, moja ya tatu nimefanya nusu. Surprise, yeah.
Hii ngoma yangu vipi?
Hiyo hatari nishaifanya.
Hii tayari eh?
Bado kakangu tu pale Chidi kuja.
Kumalizia.
Mimi nimemaliza tu clip zangu kwa Chidi Benz, ili siku ambayo nitamtafuta ambayo yuko free namalizia clip zake.
Kupiga katika hizi ngoma 5 ambazo naachia mbali na Chidi Benz na Baraka the Prince, wasanii gani wengine ambao wameshiriki humo ndani?
Yes. Yeah. Kwenye albamu yangu kuna wasanii wengi sana.
Okay.
Yeah. Hizo nyingine kuna nyimbo ambayo inatoka nimefanya na wasanii wangu wapya wawili wa kiume.
Yeah. Yeah.
Alafu nyingine ni mimi tu.
Okay. Sasa ngoja nikuulize swali la uzushi bwana Rahim, mtoto wa Ilala mwenzangu. Mimi nasoma Ilala Kasulu unajua.
Mimi nimezaliwa Kariakoo.
Ah, we Kariakoo kidogo, sisi Ilala.
Yeah.
Okay. Kuna uzushi, kuna story nyingi unajua zilikuwa zinaendelea mtaani za kitambo kidogo kwamba wakati Diamond ni Diamond au Ali Kiba mmoja wao, yani kati ya Diamond au Ali Kiba wakati wanaanza wako wadogo kutoka, kuna msanii mmoja ambaye kupitia Sharobaro Record pale alikuja Sharobaro Records, alafu nadhani ni Diamond kitu kama hiko. Bob Junior, wewe ndo ulimsikiliza kwa mara ya kwanza ukasema huyu anaweza akaimba vizuri, huyu ataimba huyu.
Kiufupi Ali Kiba katoka katika kwenye studio ya babangu mzazi.
Yeah.
Kama ulikuwa hujui, G Record ni studio ya babangu mzazi ambaye anaisimamia G.
Yeah. Okay.
G Lover.
Yeah.
Okay.
Umeelewa?
Ni studio ya babangu mzazi kabisa ambapo katoka IB Skills pale, katoka Mr Blue pale, katoka Ali Kiba pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia Ali Kiba kachangia kunifundisha mimi kuimba kwa kiasi fulani, sababu nilikuwa na rap zamani.
Okay. Ah, okay.
Ya, kwa hiyo Ali Kiba kama Ali Kiba katoka kwenye damu yangu kabisa ya babangu mzazi ambapo studio ni G Records. Zamani alikuwa Roy marehemu.
Yeah, okay.
Unamkumbuka nadhani?
Yeah, sure.
Yeah. Then Ali Kiba katoka kwa KGT. Kwa hiyo ni studio bado ya babangu mzazi.
Sale, ushamwona Bob Junior anaichana? Ngoma za zamani zile.
Sijawahi.
Jewana atakuwekea kama moja zipo.
Zipo.
Alikuwa anachana ile kishalobari ile kama anavyochana Mr Blue, lakini sasa huyu ndo alikuwa muasisi.
Kazidi yani.
Mr Blue alikuwa anaimba that time being.
Yeah.
Yaani ile flow anaifanya sasa hivi Baisa ambayo wewe unaisikiliza ndo alikuwa anaifanya Bob Junior.
Yeah. Okay.
Back in the days, yeah.
Okay, so then Diamond nimekutana naye mtaani kwetu, sababu sisi tuna nyumba pale mtaa Tosheka Magomeni.
Yeah. Yeah.
Alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunakutana zamani sana
Yeah.
Yeah.
Bilikanazi, Slipway. Unajua kuna kipindi Slipway watu walikuwa wanaendaga pale kutoka Bilikanazi mchana wanaenda.
Yeah.
Kwa hiyo mtaani kwetu pale akajaga nileteaga nyimbo ya Jisachi.
Yeah.
Ila hakutokaga.
Yeah.
Alifanya kwa lama. Nikamwambia mwanangu, mjaribu kuimba nikusikie.
Mm.
Akawa anaimba, nikamwambia mwanangu, mimi siwezi kufanya hip hop. Mimi nikamwambia, jaribu kuimba.
Yeah. Yeah. Kuimba tu.
Ndio nikamtengenezea beat akamwambia.
Yeah.
Nikampa, akaenda akafanya mazoezi karibia mwezi na akarudi akafanya gato chorus, nikamwambia mwanangu verse bado, akaenda akarudi tena ndo akafanya, nikafanya gana mixing, ikaenda ikapelekwa baadhi ya radio stations hapa Tanzania, kubwa tu, kubwa sana, sitaki kuziongelea, wakaikataa wakasema mixing mbaya, iko sawa.
Yeah. Yeah. Mbaya ni.
Nilichokifanya afarudisha, sababu mimi nilikuwa naendaga Finland na kurudi. Unajua mimi najifundishia pia Finland muziki, babangu yuko Finland. Kaja mbona mimi kile nikisikiza naona iko sawa. Kwa akarudi na ile CD. Nikamwambia njoo kesho. Ile ile CD nikaja nikampa tena Diamond.
Ukaambia nimebadilisha
Tayari iko sawa, nikampa tena kupeleka. Akasema nyimbo sasa hivi iko sawa.
Binadamu bwana.
Noma sana.
Na nyimbo ile ikapenya mpaka mchizi sasa hivi amekuwa.
Ile ile. Lakini mwanzo ameikataa, afu mara pili akaikubali, lakini CD ndo ilikuwa ile ile. Then basi hapo ndo safari ya Diamond.
By the way pia nakumbuka kuna ngoma alifanya, kuna msanii wako alikuwa anaitwa Chande, ile mimi namnyonya hadi pua. Si nini nini nini, mimi namnyonya hadi pua.
Alimba na Diamond
Ila ukweli bado mimi kusema nampenda ndio nashindwa kabisa.
nampenda shindwa kabisa.
Okay.
Yeah, back in the days mdogo wangu fuatilie muziki.
Hapana.
Unasha yeah.
Labda miaka yake sio mingi, inaonekana kama mdogo mdogo kidogo.
Of course.
Sasa usimlazimishe awe na umri
Very true.
Eti.
mwingi.
Kwani unanihukumu?
Okay, umekuja na nani na mzazi hapa pembeni ni Sharobaro au mshikaji tu au
Mdogo wangu alafu pia na Kanem Brand atoki kimziki.
anaimba?
Yes, lakini sogea.
Sogea kwenye mic mwanangu. Okay, unaitwa Van Junior.
Van Junior.
Van Junior unafanya style gani mwanetu?
Mi nafanya rapping sana.
Kama bonge la nyau fulani huyu. Unajua bonge la nyau pia tulimsahau katika watu ambao
Msanii wangu pia.
kwenye mikono yako.
No.
Lakini ndo pigo fulani zile.
Noma sana.
Kuna ngoma zozote ambazo umetengeneza tutarajie kuzipata lini au utatuletea lini hapa?
Soon, I mean, kabla ya, I mean, badala ya bro kuachia nyimbo, mi I think next na mi nitakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa releasing kazi zao badala ya kuachia.
Kwa hiyo kama baada ya wiki mbili tatu mbele.
Yeah, of course.
Kwa kuna track ambazo umezifanya wewe mwenyewe au kuna msanii mwingine ambaye umemshirikisha,
Inshallah.
Niko nimefanya mwenyewe nyingine na nyingine nipo nimefanya na wasanii wengine.
basi tuletee hapa inshallah. Nyumbani hapa bwana, au sio?
Inshallah nitafanya hivyo bro. Sawa sawa bro.
Bob Junior, kwa kuweza kumalizia weekend, umekuja leo mguu na itirafu kidogo, umeumia kwenye mazoezi yako ya kujiweka sawa, na nisingependa ni kuchosha sana.
Naam. Balaa sana, balaa sana.
Tumesikiliza ngoma mwanangu. Kwanza nikupongeze kwa sababu watu wengi ambao unajua hii game ilivyokuwa tight sasa hivi ni ngumu sana kutoka, kukaa kimya, kubadilika, kurudi vile vile ambavyo watu watategemea na kuwa vile vile Bob Junior.
Ngumu kubadilika pia kuimba. Watu watategemea.
Yaani humu umefanya vyote.
Yes.
Umebadilika na pia umemrudisha Bob ambaye unajua kuna testi ambazo tulifanya interview hapa na Chidi Benz akatuambia pengo, asikwambie mtu kwamba pengo linazibika, yani kwamba Bob akifa au sijui nani akifa kuna mtu ataziba pengo yake.
Shukran.
Yani kuna zile touch za Bob ambazo toka hujatoa ngoma tujazisikiliza, believe me,
Na
Yes.
na hazikuwepo. Ina maana ukirudi watu wanajua Bob huyo hapa.
Kweli.
Lakini mbali na kurudi umegusa na mziki wao ambao sasa hivi ambao wanauhitaji.
Yeah. Wanauhitaji.
La kuambia Watanzania wamekumisi sana bro.
Na thank you. Kikubwa nashukuru kuona kwamba ume appreciate. Nashukuru kwa 24 hapa.
Pro24, yeah.
Pro 24.
Yeah, Pro 24. So big up kwenu na big up kwa masikio yenu ya kuweza kusikia kwa nimebadilika.
Yeah.
Tuendelee kupeana support, tupende mziki wetu tufike mbali.
Okay.
Alafu naona wote humu Shombe shombe.
Mashombe shombe baby.
Wote mmependeza, pamedamshi sana.
Salibi, nini cha kumalizia cha kumwambia Bob Junior?
Yes, cha kumalizia ni kwamba unapendaga kufuatilia comments za kwenye mitandao ya kijamii na unazipotezeaga za mashabiki zako?
Sometimes nyingine nafuatilia, nyingine sifuatilii.
Okay. Na pia ukiwa unasumbuliwa, bro, mimi nataka unisaidie, bro, mimi nataka hivi, kila mtu yani zinakuwa nyingi, unajisikiaje?
Naangalia yupi wa kumsaidia. Kila siku hata hapa na message nyingi sana. Siwezi kusaidia watu wote.
Yeah, sure.
Sababu kwa siku moja naweza nikapata message 5, 10, 5, 10. Nitaweza kusaidia mimi kwa watu kwa mwezi naweza nikapiga hesabu labda watu wanakuwa 100 na kitu. Siwezi. It's very hard.
Yeah. Yeah.
Japo unatamani kusaidia lakini ni vigumu.
Okay.
Nitajigawa vipi mimi kwa watu 100?
Au sio?
It's very hard.
Okay.
Hasa Instagram na hata message nyingi napata. Siwezi kusaidia watu wote. Nitasaidia wale ambao nitaweza kufanya nao kazi tu, au moyo wangu utauridhia kufanya nao kazi. Kila mtu na bahati yake. Unajua dunia, Mungu anasema kuna bahati. Kwa hiyo bahati ya mtu, bahati ya mtu.
Yeah. Bana, yeah.
So mdogo wako hapo anajiita Ivan Junior. Hiyo Junior ni wewe umemwambia?
Van Junior, Van Junior.
Van.
Van.
Van Junior, Van Junior, okay. Hiyo Junior imetoka kwako ama imekuwaje?
Yeah.
Yes, Bob Junior, Van Junior, it's all about brand. Shombe shombe.
Okay.
Hivi tukimaliza mwisho, unajua ni vizuri watu wakafanya vitu vinavyoishi. Sharobaro mpaka leo inadumu, watu wanaitwa masharobaro.
Sana haiwezi kufa.
Kila mtu ambaye mtanashati anaitwa sharobaro. Huyu sharobaro, huyu sharobaro. Unajivunia sana kwa kitu.
Yes.
Vibaya mno.
Alhamdulillah.
Rahim, thanks for your time brother.
I thank you too bana, mbarikiwe sana.
Nimefurahi sana kwa kuja.
Amen.
Inshallah.
Mmeanza mna kama miezi mitatu haijafika, eh?
Yeah,
Yeah.
Yeah, lakini speed yenu kubwa.
lakini spidi kubwa tumeingia kwenye trend zaidi ya mara mbili.
Hii ndege kubwa inapaa.
Na inshallah
Hii ni rocket.
Amen.
hiki ambacho tumekifanya leo basi taarifa tutazipata Jumatatu kabla hujaachia albamu yako.
Yeah.
Hii ni rocket mzee.
Hatari sana.
Hatari sana.
Bwana, tulikuwa na Bob Junior, by the way to pay bills, alafu tukirudi tutakuja kuambia nini ambacho
Shukrani. Bye.